Mpoki, moja kwa moja tuangazie suala hili ambalo linaendelea kule Niger, hasa la kufunguliwa mashtaka kwa Rais Bazoum ambaye amepinduliwa kijeshi na uongozi wa jeshi la taifa hilo. Kwanza tuangalie kumfungulia kesi ya uhaini Rais Bazoum, hii ina maana gani?
Asante sana ndugu yangu, na ukumbuke pia kabla hawajamfungulia hii kesi ya uhaini kiongozi huyo ambaye ni Mohamed Bazoum ambaye anatuhumiwa kwa mambo mengi sana hapo nchini Niger pamoja na umaskini usiokwisha. Lakini pia anatuhumiwa kwamba amekuwa akishirikiana na Ufaransa, kwamba amekuwa akihujumu Niger ama Niger kwa sababu ya Ufaransa, na mara nyingi amekuwa akitanguliza maslahi ya Mfaransa mbele zaidi kuliko maslahi ya watu wa Niger, na pengine huenda hii ikawa ni changamoto kubwa. Na kumbuka pia vile vile mwanzoni kabisa baadhi ya makamanda, baadhi ya majenerali ndani ya taifa la Niger waliwahi kumwita rais huyu na kumwambia bwana, tupe ruhusa ama tupe nguvu sisi ya kuweza kupambana na wale waasi wa Niger Delta, waasi ambao wanaongozwa na Rasi Egi Boula ambaye ndo mkuu wa waasi nchini Niger. Lakini rais huyu amekuwa akisema kwamba hawezi fanya jambo lolote ndani ya Niger pasipo kuwashirikisha Wafaransa. Unaweza ukajiuliza, huyu ni rais wa nchi anaambiwa kwamba wanajeshi wamemuomba awape nguvu waweze kumaliza makundi ya waasi magharibi mwa taifa la Niger, lakini amesema kwamba hawezi kutoa amri yoyote ile dhidi ya waasi mpaka pale awasiliane na Ufaransa. Na pia vivyo hivyo amekuwa akiendesha nchi kwa kufuata kwa taratibu, kwa kufuata kauli kutoka Ufaransa, na hii imegharimu Niger na upande wa Afrika Magharibi kwa ujumla. Lakini hatua ya kufunguliwa kesi ya uhaini ni hatua ambayo mimi nilitegemea, ama ni hatua ambayo kiongozi yoyote ule aliyewahi kuwa madarakani basi inambidi afunguliwe kesi. Utakumbuka hata kiongozi wa Sudani Kaskazini ambaye mpaka Ali Bashir ambaye alivyokuja kupinduliwa na yeye vile vile mwaka 2018 kama sikosei, 2021 kama sikosei, yeye mwenyewe pia alifunguliwa kesi ya uhaini. Utakumbuka pia viongozi wengi ambao wamekaa madarakani muda mrefu baada ya kupinduliwa na serikali zao mara nyingi waliishia kufunguliwa kesi za uhaini ama kesi za kunyongwa ama kuhukumiwa maisha kwa jumla. Lakini ikumbukwe pia baada ya kiongozi huyu kupinduliwa tarehe 26 mwezi wa 7 2023, alipata nafasi ya kuongea na dunia kwa ujumla. Aliomba Marekani imsaidie kumrudisha madarakani. Hilo pia ni kosa lingine, kwa maana kwamba yani yeye baadaye ajikite katika kuongea ama kutafuta suluhu ndani ya nchi, akawatafuta wa Marekani ndio wamsaidie ili kumrudisha madarakani tena kinguvu. Lakini pia vile ikumbukwe vile vile alipiga simu Ufaransa, akaomba Ufaransa imsaidie kumrudisha madarakani tena kinguvu vile vile, na akapiga simu kwa katika baadhi ya mataifa ya Ulaya kwamba imsaidie kumrudisha madarakani. Na ikumbukwe pia vile vile kwa yeye kupindua madarakani kumesababisha majanga kadha wa kadha ndani ya Niger ama Afrika Magharibi, na kumesababisha pia kuzorota kwa uhusiano wa Niger na Marekani, kwa uhusiano wa Niger pamoja na Umoja wa Ulaya na Ufaransa kwa ujumla na Umoja wa Afrika ambao unaongozwa na ECOWAS. Lakini pia vile vile ikumbukwe mwanamama yule ambaye ni mwanadiplomasia anayefahamika kwa jina la Victoria Nuland ambaye nadhani ni naibu katibu wa Wizara ya Nje ya Marekani ambaye iko chini ya Antonio Blinken. Alivyoenda nchini Niger aliomba nafasi ya kuonana na kiongozi aliyekuwa amepinduliwa madarakani, lakini pia nafasi hiyo alinyimwa, ila alipata nafasi ya kuongea naye kupitia kwenye simu. Alivyoongea naye yule mwamba ambaye ndo mpinzani sasa, ambaye ndo mpinzani kwa sasa, kiongozi aliyepinduliwa madarakani, akaomba tena kwamba anaomba serikali ya Marekani kupitia Victoria Nuland, anaomba serikali ya Marekani imsaidie kumrudisha madarakani ikiwezekana hata kijeshi ama kinguvu. Akarudia tena kwa mara ya nne tena. Na vivyo hivyo uongozi wake pia wa Mohamed Bazoum hapo Mwanza umeshutumiwa kwa kashfa nyingi sana. Kwanza Kushindwa kabisa kumaliza mgogoro uliopo na waasi wanaoongozwa na Rais Ag Bola wa muda mrefu tangu miaka ya 96 97. Lakini pia uongozi wake umeshutumiwa pakubwa kwa swala zima la rushwa ndani ya taifa la Niger vile vile. Lakini pia uongozi wake umekuwa hauna matunda, umeshindwa kutatua changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikikumba Niger kwa kipindi kirefu. Lakini pia vile vile kupuuza ama kuto kuwasikiliza viongozi wake wengine kama makamanda wa taifa hilo kama huyo ambao Abdulrahman Tiani. Kwa maana ni kwamba tegemea lolote lile kwamba ilikuwa lazima afunguliwe kesi ya uhaini. Na mimi niseme wazi kwamba unakumbuka baada ya Marekani na Ufaransa kutishia kuvamia Niger, baada pia ya mataifa ya magharibi ECOWAS kutishia kuvamia Niger, unakumbuka kauli ambayo walizungumza hawa wa Niger kwamba kama Marekani atathubutu kuvamia Niger, au kama ECOWAS watathubutu kuvamia Niger, au Ufaransa akithubutu tu kutia mguu wake pale Niger, basi watamnyonga kiongozi ambaye alikuwa madarakani, watamnyonga huyo Mohamed Bazoum, tena watamnyonga hadharani. Kwa hiyo waliambiwa kwamba wasithubutu, wasije kuthubutu kuivamia Niger, kwa sababu wakifanya hivyo watamnyonga huyo kiongozi ambaye wasema alikuwa amechaguliwa kidemokrasia ama kibaraka, kwa jinsi wao wanavyomuona kama kibaraka. Na nikwambie wazi kabisa ndugu yangu
Naam, Bwana Mpoki, tukirejea kutazama hiki ambacho kinaendelea kufanywa na jeshi na matamko ambayo haya jeshi limekuwa likiyatoa, na kwa hiki ambacho imekifanya kumfungulia kesi ya uhaini Rais Bazoum wa taifa hilo, pengine ni kutaka kuhalalisha mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa na makamanda hawa.
Wameshahalalisha tayari, yani tayari wameshahalalisha kwamba sio taka kuhalalisha, ni kwamba hawataki kabisa mtu yeyote anayefungamana na mataifa ya nje tofauti na Niger. Ukiangalia Burkina Faso walifanya hivyo hivyo pia. Ukiangalia Guinea walifanya hivyo hivyo pia, kuna Alpha Conde. Ukiangalia Mali walifanya hivyo hivyo pia. Hizi ni moja ya hatua za mwanzo kabisa ama kutuma ujumbe kwa taifa la Ufaransa kwamba Ufaransa na vibaraka wake wote hawahitajiki ndani ya Niger. Ni hatua za mwanzo kabisa kwamba Niger haiko tayari na haitakuwa tayari kwa vyovyote vile kufanyaje kurudisha utawala wa kidemokrasia uliokuwepo. Hii ni ujumbe ambao unatumwa kwamba mpaka sasa hivi serikali kwa madarakani ni serikali halali na hawatarudisha ule mfumo wa katiba ambao ulikuwa mwanzo, na ni ujumbe kwamba hawaogopi vitisho vya Ufaransa, hawaogopi vitisho vya ECOWAS, hawaogopi vitisho vya Marekani. Kwa maana kwamba wao wameshajihalalisha kwamba nchi itaendeshwa kijeshi kwa kipindi cha miaka miwili mitatu mbele. Kwa hiyo sio kama wamehalalisha, ni tayari ile ni nchi. Na kumbuka vile vile Ufaransa haitambui serikali iliyopo madarakani ya Abdulrahman Tiani, hawatambui. Kumbuka Marekani haitambui serikali iliyopo madarakani vile vile. Kumbuka Umoja wa Ulaya kwa ujumla hawatambui vile vile. Hata ECOWAS wenyewe ambao ni vibaraka pia hawaitambui serikali ambayo iko madarakani. Sasa kitendo cha kumfungulia kesi Mohamed Bazoum, kiongozi ambaye alichagua kidemokrasia, ni kutuma ujumbe kwamba mpaka sasa yani wasije wakahangaika tena. Yani Mfaransa asije akahangaika, Marekani asije akahangaika, ama ECOWAS asije akahangaika tena kwamba wana mpango wote ule, ama kusiwe na matumaini yoyote yale ya kwamba Mohamed Bazoum ipo siku atarudi madarakani, au matumaini yafutu kabisa. Lakini pia ni kutuma ujumbe ya kwamba asije akathubutu mtu yoyote kuvamia nchi hiyo. Unajua hatua hii ya kumfungulia uhai, maana wasingemnyonga hivi hivi. Kumbuka wasema watamnyonga. Sasa wanamnyongaje ndio tulikuwa tujui. Inawezekana ni Yesu kwamba watamnyonga Mohamed Bazoum endapo ECOWAS wakavamia nchi hiyo. Watamnyongaje tujui. Sasa unapoona anafunguliwa kesi ya uhaini, sawa? Kesi ya uhaini ni moja kesi kubwa sana. Ni kesi ya usaliti. Ni kesi ambayo hainaga mdhamana. Ni kesi ambayo unapokutwa na hatia, kwa sababu pia sio unapokutwa na hatia. Ukishafunguliwa kesi ya uhaini, moja kwa moja wewe tayari umeshakutwa na hatia. Umeona? Na kinachofanya ni kwamba waweza wamhukumu maisha, watamhukumu maisha jela, au wamhukumu kumnyonga mpaka kufa. Ndo maana yake hiyo. Kwa sababu wasema watamnyonga mwanzo. Wanamnyongaje sasa? Hawezi kumpiga risasi hadharani, hawezi kumnyonga hivi hivi, lazima kuwepo na hatua kadha wa kadha zifanyike Ili ionekane kwamba alikuwa ni kiongozi mwenye makosa ama kibaraka mkubwa. Ndio maana wamesema kwamba wamefungulia kesi mahakamani. Ila ombi langu mimi au hoja yangu mimi ni kwamba naona wazi kabisa hatua ya kumfungulia kesi ya uhaini Mohamed Bazoum inazidi kuleta sintofahamu na mtafaruko zaidi na kudidimiza hatua za mazungumzo ambazo zilikuwa zimeanza ama zimependekezwa na baadhi ya mataifa. Maana huu mvutano utakuwa ni mkubwa zaidi. Kumbuka lengo la Marekani ni Mohamed Bazoum arudi madarakani. Sasa anarudije madarakani mtu ambaye tena ana kesi mahakamani? Sio, umeelewa? Lengo la Ufaransa hivyo hivyo ndio.
Bwana Mpoki, sasa kuna mataifa haya ya Afrika Magharibi ikiwemo Guinea, Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Ni mataifa ambayo yamehusika kupinduliwa kijeshi na kuongozwa kijeshi. Kwa nini haya yamekuwa yakifanyiwa mapinduzi na wanajeshi?
Kikubwa zaidi kinachofanyika hapo ni kwamba watu wamechoka na uwepo wa Mfaransa Afrika Magharibi. Mfaransa amekaa Afrika Magharibi kwa kipindi cha miaka 63. Mataifa ya Afrika Magharibi yalipata uhuru wake mwaka 1960. Na Mfaransa amekuwa akiyatumia mataifa hayo kama makoloni yake, kama sehemu ya kuendesha Ufaransa yake. Ile Ufaransa kwa asilimia kubwa inajiendesha kwa kutegemea rasilimali kutoka wapi? Kutoka Afrika Magharibi. Na kwa miaka yote hiyo, ndugu yangu, kwa miaka yote hiyo 63, viongozi wa mataifa ya Magharibi wamekuwa hawana sauti, hawana kauli, hawana maamuzi juu ya rasilimali zao, juu ya mataifa yao. Maana ni kwamba uchumi wa Afrika Magharibi umekuwa ukipangwa na kuendeshwa ndani ya Ufaransa. Ufaransa ndio amekuwa akiamua hatima ya mataifa ya Magharibi kwa kipindi chote hicho. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba mfumo huu wa kidemokrasia umekuwa ukitumika na mataifa ya Ulaya kupandikiza vibaraka barani Afrika. Kupandikiza vibaraka barani Afrika, mifumo ya kidemokrasia. Na Mfaransa amekuwa na ushawishi mkubwa Afrika Magharibi katika siasa za Afrika Magharibi. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchagua nani awe rais, nani asiwe rais ndani ya Afrika Magharibi. Na pia vile vile hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kufanya au kuleta mabadiliko Afrika Magharibi isipokuwa jeshi tu. Kwa njia pekee ambayo inafanyika sasa hivi ili kufanya mabadiliko ni lazima watumie nguvu, na ili kutumia nguvu lazima jeshi lihusike ili kuwaondoa viongozi ambao ni vibaraka ndani ya Afrika Magharibi. Hakuna njia nyingine. Ukisema utumie njia ya demokrasia haiwezekani, kwa sababu tayari Ufaransa na Marekani wana viongozi wao ambao wamewaandaa Afrika Magharibi ili wale viongozi wafuate matakwa yao wao. Kwa njia pekee ni njia ya kufanya mapinduzi kijeshi, japo sio njia nzuri sana. Lakini pia vile vile nimalizie kidogo kabla hujaendelea kusema kwamba mapinduzi Afrika Magharibi yamekuwa ni ya kipindi kirefu sana. Sio leo, sio mwaka huu peke yake. Liberia tangu 996, 97. Ukiangalia Sierra Leone mapinduzi tangu mwaka 1890 huko. Mwaka 1900 kamili hiyo Liberia na Sierra Leone kwa ujumla wake. Ukiangalia Guinea mapinduzi sio ya jana la juzi. Guinea Conakry hiyo. Ukiangalia Burkina Faso ndo kabisa. Angalia hapo wapi? Kuna nchi moja inaitwa Nigeria yenyewe hiyo. Hiyo yenyewe. Mapinduzi zaidi ya 7 yamefanyika kwa Nigeria hapo. Ukiangalia hapa Niger yenyewe zaidi ya mapinduzi 5 tangu ipate uhuru wake. Ukiangalia Chad, ukiangalia Mali. Kwa mapinduzi umekuwa ni mfumo ambao utamaduni ama utaratibu wa kawaida ndani ya Afrika Magharibi umekuwepo. Pengine tofauti za kisiasa, pengine Mfaransa kahusika, pengine Marekani kahusika, lakini yote na yote ni kwa sababu tu ya matokeo ya viongozi ambao wanaingia kwa ajili ya maslahi yao binafsi ama kwa ajili ya vyama vyao, ama viongozi ambao wanaingia madarakani kwa ajili ya kumfurahisha Mfaransa na Marekani na sio wananchi wake.
Sawa. Bwana Mpoki, tuangalie Niger ina